Kwa ajili ya kupiga plasta. Maana hata zile tripu za mchanga tulizokuwa tunakadiriwa zikaja zikawa zimeisha. Tukawa tunaomba basi wananchi watuletee angalau mchanga tuendelee, lakini bado kukawa kuna kusuasua na majengo haya almost hata wakati nakuja katibu tawala mkoa ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 9 alikuwa yameshasimama. Manake sasa meneja mradi yeye kipaumbele alikuwa anatoa kwa jengo hili hapa la mama na mtoto kwamba likamilike kwanza ili haya mengine yaendelee kusubiri kwa vifaa ambavyo tuko navyo.
Story imeishia hapo. Baada ya hapo
Baada ya hapo niliongea naye meneja mradi leo asubuhi, akaniambia kuna mafundi ambao wanakuja kwa sababu inatakiwa zipigwe blanda ndani. Kwa akaniambia mchana huu mafundi wanaingia na gari kwa ajili ya kuja kuendelea na hizo process za blundering, kwa sababu hata secretariat ya chama ilivyokuja ilienda kukagua vifaa store, wakamuuliza meneja mradi ni baada ya lini sisi tukija tutakuta vifaa store vimeshaisha, ili sasa tujue kama mnapungukiwa kitu gani. Yeye kama ili baada ya tarehe 15, baada ya mwezi mmoja ndio atakuwa amemaliza vifaa vimemalizika store kujengewa. Maana na kamati na secretariat walisema atakuja tarehe 15 mwezi wa 12.
iko hivi, nauliza swali, wewe una vifaa sawa, una kila kitu, mafundi unajua wenyewe ulivyoingia nao mkataba, kwa nini uendelee na mradi? Ndio swali langu.
Mheshimiwa Mbunge, kiuhalisia fedha hata hizo ambao mafundi wakija, kiuhalisia hata mafundi wakija fedha za kuwalipa na kwa zipo.
Haya, twende.
Hapa eneo hilo hakuna, tunamsubiria injinia aje atoe maelekezo, na injinia hajaja.
Sawa. Sawa. Sasa mwenyekiti, mimi nataka nikuulize.
Ndio.
Nyinyi mlivyoleta milioni 250, si mliitwa mkaja kuambiwa hela zimekuja?
Ndio.
Mkaletewa makadirio ya fedha za kutekeleza mradi huu kila jengo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mkaletewa maombi kwa ajili ya kwenda kununua vifaa, si ndio?
Sawa. Ndio.
Mlivyomaliza hivyo vifaa vilienda kununuliwa, mlivipokea
Ndio. Vilipokelewa.
vyote vya thamani ya ile hela ambayo mlikuwa mmenunulia vyote.
Ndio.
Mlivyonunua, mtu wa mapokezi yuko wapi? Karibu. Ulivyonunua vile vifaa, ulivyokuwa unatoa unakabidhi kwenda fundi wakajenge, vile vifaa vyote vimeenda kwenye kujenga,
Ndio. Sio vyote.
vingine viko wapi?
Viko store mpaka sasa hivi.
Sasa shida ni nini? Kwamba hamna demand au tatizo ni nini? Kwa nini haviendi kujengwa?
Uhitaji upo, lakini isipokuwa tu mafundi hawaonekani na changamoto ndio kama hiyo ambayo nimetaja.
Sasa mafundi si mnaingia nao mkataba nyinyi?
Ndio.
Nyinyi kamati ya ujenzi, mwenyekiti?
Ndio.
Niambie tatizo ni nini? Kwa nini wa mafundi hawaji?
Unajua hili tatizo mimi naona liko kwa injinia kwa sababu gani? Kwenye yale majengo ya mwanzo wale mafundi ambao walileta uzembe kidogo walifukuzwa, lakini hapa nashangaa mafundi wanaleta uzembe lakini wanaendelea na nafasi zao hizo hizo, na hatuna uwezo wa kusema kwa sababu anayesemea ni injinia yuko kule ndio anatakiwa atoe maamuzi, na hata wale waliotolewa kule naye hatujashirikishwa.
Sawa. Mkiona giza linazidi mjue kunaanza kufanyaje? Na ukiona matatizo yanazidi ujue neema inakuja. Na hakuna jambo lisilo na sababu. Hii maana yake imetufundisha wakati mwingine tukiletewa mradi tuwe macho. Wenye vitu wangu wa vijiji mko hapa, mtaletewa miradi kwenye mjiandae. Hao watu walaji hao wapo kila mahali. Wanawasubiri nyinyi mzubae wapitie kama kipanga. Kwa hiyo nadhani hili jambo sio zuri sana. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Diwani, sasa maadamu tumesikia machangamoto za watu ambao hawajalipwa, tumesikia mama yangu hapa anadai chakula hajalipwa, nikuombe nikuachie hili. Wewe na mtendaji mnao wajibu sasa. Mimi nimekuja kama mbunge nimesema la jumla la juu. Haya mengine ya ndani, fedha ambazo zitapatikana za kwanza walipwe hawa ambao wanadai. Sababu mama ana mtaji mdogo sana. Haiwezekani yeye akawa anakopesha serikali kwa muda mrefu kiasi hichi. Mtaji wake mdogo anajibana pale.
Amefunga kabisa na mgahawa wake.
Sasa mnaona maneno haya. Basi bwana, mama mimi nitampa shilingi 100,000 akanunue mchele ili aendelee na kazi yake. Hatuwezi kuendelea na hali hii. Kwa hiyo naomba niwarudie tena kuwaomba ndugu zangu, tumefanya kazi hii kwa niaba yenu, hatutachoka kuendelea kuifanya. Kwa hiyo watu wachache wasije wakarudisha juhudi hizi nyuma. Wananchi wana imani na serikali yao. Sikia kuna mtu mmoja mkubwa mmoja jana anasema tusimpongeze rais. Narudia tena, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, anafanya kazi nzuri sana. Rais akifanya jambo zuri lazima apongezwe. Kumpongeza mtu ni kumtia moyo. Lakini mzee Mkapa marehemu aliwahi kusema, Kushukuru ni kuomba tena. Tuwezi kuwa hatuna moyo wa kushukurani, lakini kwa Biblia inasema moyo sio kuwa na shukurani ukausha mema yote. Hatuwezi kubali hali. Leo hii rais anafanya kazi nzuri, lazima tumuunge mkono. Kumuunga mkono ni pamoja na kusimamia fedha vizuri, kuhakikisha huduma za wananchi zinapatikana, kuhakikisha kwamba wananchi wanazidi kuwa na matumaini na serikali yao. Hatuwezi kusema usalama wa wananchi wakati huduma zao tunaziharibu. Mtu anakosa sifa ya kuwa mtumishi wa umma pale anapoharibu mali za umma. Mamlaka kama hazitachukua hatua za wilaya yetu ya Ikungi kuhusiana na watumishi walioharibu mradi huu, mimi nitaenda kumwambia Mheshimiwa Rais hawachukulie hatua mwenyewe. Tuwezi kubali hali hii. Na kuanzia sasa nadhani mimi napendekeza kama mbunge na wajibu huo ninao, hatuwezi kuendelea na msimamizi wa mradi huu tena. Bwana Kinunda aondoke, apatikane msimamizi mwingine, yeye ajibu hoja zake huko pembeni, asizuie hapa mradi wetu huu. Kuanzia sasa, ili nadhani mkurugenzi ananisikia, mkuu wa wilaya ananisikia, na Mheshimiwa Jerry Muro tuliongea naye akiwa safarini jana, nimemwambia anakuja na yeye mwenyewe amesema anakuja. Naomba nimuombe mkuu wa wilaya achukue hatua haraka iwezekana kuhusiana na kituo hichi. Wachache wanaotaka kula mali za umma kwa niaba ya wananchi wapone wengi. Tuko tayari, wengine tutajitoa. Kwa kwenye hili sina utani. Mheshimiwa diwani, wewe ni diwani mwenzangu, tukienda halmashauri tuseme kwa nguvu kubwa kuhusiana na changamoto ya kituo hichi.
Hakuna shida.
Tunataka ndani ya muda mfupi ujao watu waanze kupata huduma hapa, ili lengo lile la Mheshimiwa Rais la kuleta huduma bora kwa wananchi wake liweze kutimia. Hatuwezi watu wachache wakawa na mhujumu rais na sisi tunaangalia kwa macho yetu.